Itakuwa kang'atwa nyoka. Si unaona mguu wake?
Kang'atwa na nyoka? Basi tumsaidie, mimi namfahamu huyu kaka huyu. Rafiki yangu, shemeji yake, mume wake na Zulfa.
Zulfa yupo?
Zulfa anakaa kule kwetu. Dada yake mimi rafiki yangu, huyu ndio mume wake Zulfa.
Haya basi tufanye haraka.
Hebu tuachane na hiyo dawa yote, masuala yote ya dawa tuachane nayo, tumsaidie kwanza.
Vipi? Vipi kwa umeona? Mimi sijamuona sijui kwako. Oa, mtoto mdogo mwanangu hapo polisi anachezeshaje?
Yaani msitu wa kwetu huu afu anatupitaji kama hivi.
Oa, huyu ajenda mbali mwanetu twenzetu. Angalia utatoka wapi hela bwana.
Hata pata hela vipi sasa mwanangu?
Yenyewe hela. Bwana wewe ulienda wapi mpaka mzigo unapotea?
Mimi niko kule na kula vitu sasa mwanangu, sio
Unakula vitu lini bwana? Watu tuko kazini babu.
tukubasi asa mwanangu, sio mimi bila vitu msisi tuishi.
Oa, wewe unazingua bwana.
Kumbe unataka noma mwanangu. Nataka noma.
Baridi tu.
Baridi.
Mzigo ushapotea inakuwaje?
Vitu vyote sana vyote.
Unaniweza mdogo wangu? Unazingua mdogo wangu.
Ah, Kipala.
Ah, vipi kitabu?
Hapo vipi?
Beshi, navunja kufuli hapo bwana.
Unavunja kufuli? Umepoteza funguo?
Pana mke wangu kaondoka nao.
Unaondoka nayo?
Eh.
Sasa umpigie simu.
Ah, bwana, usichokijua rafiki yangu, mke wangu kaniacha.
Ah. Umeachwa.
Sasa unacheka nini mshikaji wangu? Yaani baada ya kushtuka wewe unacheka. Au unafurahia mimi kuachwa na mke wangu?
Kitabu huwa sishtuki na mambo ambayo ni ya kawaida kutokea. Umekiona hiki kichwa? Hiki kichwa ni kitabu. Kinafahamu mengi kuhusu maisha. Ukikiangalia hiki kichwa hiki, kuna kurasa inasema aisalitie ndoa yake, ipo siku na yeye atasalitiwa, na kama sio kusalitiwa ataumia, na kama sio kuumia basi ataachwa. Kipala, wewe umeachwa, wewe umemsaliti mkeo.
Nani kamsaliti mkewe?
Kipala, mimi nakujua ndugu yangu, wewe unapenda sana totozi, yaani unapenda sana vitu vizuri. Kama unamkumbuka yule mwanamke mwembamba uliyebadilishana naye namba pale dukani, sasa nikupashe, yule mwanamke ni mke wa ostazi, na usichokijua yule ni rafiki mkubwa wa mkeo. Sasa vuta picha, mkeo akija kujua unatembea na rafiki yake, hiyo vita itakuwaje?
Sasa kitabu rafiki yangu, Wewe unajua kila kitu. Mbona hata siku moja hujawahi kumwambia mke wangu?
Kitabu sijaandikwa kwa ajili ya kuwagombanisha watu, bali kitabu nimeandikwa kwa ajili ya kuwaelimisha watu. Ningesema ukweli ningekuwa nimekosea, na ningekaa kimya ningekuwa nimekosea pia. Kwa hiyo nikapima uzito, nikagundua bora nikae kimya ili pawe na amani, ila ikifikia mwafaka nikuelimishe. Na ndiyo hapa sasa nimefikia mwafaka. Kipara, mimi leo nakuelimisha. Umemkosea sana mkeo. Toka sasa hivi nenda akamuombe msamaha mkeo, na imani atakusamehe, ila usimwambie kuwa umetembea na shoga yake, itakugharimu wewe na hilo danga lako. Yaani hiyo ni vita ya ubaya ubwela.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa vizuri sana kitabu. Ngoja nifanye hivyo. Hodi wenyewe.
Karibu. Oh, Baba Suma.
Ah, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema vipi hali?
Salama.
Masuma nimemkuta.
Nasema katoka.
Ah, kapita njia gani?
Twende nikuelekeze. Asante ndugu yangu, asante kwa msaada wako. Maana yake hapa ndo nilikuwa nataka kuosha vyombo ili niondoke. Lakini
Halo boss. Mzigo umepotea bwana.
umepotea.
Ila nakuletea sasa hivi mzigo wako.
Sasa umepotea potea vipi?
Mistake tu. Ila nahakikisha hatofika mbali. Nitakuletea mzigo wako.
Haya basi tutaongea vizuri baadaye.
Sawa boss.
Vipi, kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo ndugu yangu.
Kwema.
Kwema tu. Mambo tu ya kawaida.
Ah, maana nasikia kupotea, sio kitu gani? Nikajua kuna mtu kapotea.
Hamna. Ehe, mlimpata pata vipi?
Sisi tulikuwa tunapita huko, tuna mambo yetu tu, mizunguko yetu ya barabara pale. Na ustazi wangu hapo wenyewe tuna matembezi yetu. Katika vita vita zetu tunamkuta huyo bwana huko. Nikamsaidia akaona bora tumlete huko.
Haya, nashukuru.
Ndugu yangu haina shida. Unajua tumeumbwa kusaidiana.
Haya. Haya, asante.
Mdogo, asante kwa msaada wa choo, asante sana, nimejisaidia. Haya, asante.
Haya mwanangu, asante kushukuru.
Haya. Haya, na sisi tunaenda.
Haya, asanteni.
Haya, uguzaneni pole.
Kwaheri.
Haya, karibu tena.
Haya.
Shikamoo.
Mama bakwema.
Kwema za kwako?
Salama za nyumbani.
Kwema. Nakuta muda wote upo mpela mpela, unaelekea wapi?
Mwanzo nimechanganyikiwa hapa, nimevurugwa, yani wiki nzima silali, sifanyi yani kitu chochote. Namtafuta Zuu wiki nzima sasa simuoni.
Zuu?
Wiki sasa.
Zuu mbona ipo kwangu sasa?
Yupo kwako? Asante mama.
Zuu ipo kwangu. Ana wiki nzima ipo kwangu. Mbona hajakwambia?
Hajaniambia, namtafuta kwenye simu yake, simu yake yenyewe haipatikani. Kama kweli ipo nyumbani kwako, kamwambie Zuu aje maeneo ya shule sasa hivi tukutane. Maana yake mume wake huko balaa. Yaani iliyokuwepo kule ni hatari. Sio ya kuzungumzia kabisa. Mwambie tukutane sasa hivi.
Ah, sasa basi dada nitamwambia. Ah, dada kwa heri.
Haya, usisahau basi.
Ah, sawa dada.
Mama Suma. Mama Suma mke wangu. Yaani hapa muda mwingi sana kutafuta wewe.
Hai. Unachonitafutia kitu gani?
Futa lengo.
Mara ya mwisho mimi na wewe. Nikwambia nenda kwa mama yangu. Ukaniambia wewe nenda kwa mama yako na mtoto nenda kwa mama yake. Mtoto na mama yako ameondoka kwa mama yako. Ndio nakushangaa namaliza ndala hivi.
Ndio maana nimekutafuta. Sio kama kuhangaika na mizigo kama unavyosema mimi napenda, hapana, sipendi. Isipokuwa na yaani lengo ni kukuomba msamaha mke wangu, mambo yaishe.
Usisumbuane. Sihitaji stress kuhusu wewe.
Mke wangu, haya mambo yaishe. Kumbuka mimi na wewe tuna mtoto. Mimi ndo baba, wewe ndo mama.
Kwa nini tusilimalize hili swala, mke wangu?
Hakutaki kunifuatafuata, ya rudi ulikotoka.
Ha?
Rudi ulikotoka usinifuate, umenisikia?
Nirudi kwenu?
Rudi kwetu kufanya nini?
Maana mimi nimetoka kwenu hapa sasa hivi.
Ulipotoka unapajua. Kwetu umepita njia tu. Umenisikia?
Eh?
Wewe naye nini?
Umeniita?
Niangalie. Hali chau nimekuita nimekuita hapo.
Karibu.
Nimekuja mganga, kuna shida.
Najua kila mtu ambaye atakayekuja hapa lazima atakuwa na shida. Nakusikiliza.
Mdogo wangu huyo hapo kagombana na mume wake. Naomba utusaidie.
Mimi nafahamu kila kitu. Kuwa mwazi.
Sawa. Mdogo wangu huyo hapa kamsaliti mume wake. Sasa mumewe kamuona na mwanaume mwingine. Tunaogopa mume wake asije akampa adhabu kali.
Kwa hiyo nataka nikusaidieje?
Kama una dawa yoyote ya kumpoteza kumbukumbu zake zote za nyuma, naomba utusaidie. Tunaomba umsaulishe kumbukumbu zake zote za nyuma.
Sawa, hilo litawezekana. Kuna dawa nitawapatia, utaenda kumtilia mumeo katika mchanga mtamu.
Mchanga mtamu.
Ndio, mchanga mtamu.
Ni sukari?
Utachota kijiko kimoja na kwenda kumtilia katika maji yake ya moto, namaanisha ni chai. Utamkorogea kisha, ila hakikisha usizidishi kijiko.
Hakikisha usizidishi kijiko, maana utakapozidisha kijiko kuna maradhi ambayo yatakayotokea tena makubwa. Ugonjwa ambao utakaotokea hauna tiba. Hapo mimi nimemaliza.
Asante.
Mbona mnafanya msafara ngali hamjatoa furushi? Furushi mjatoa.
Mimi sinajua malipo baada ya mafanikio.
Wapi nilipoandika malipo baada ya mafanikio?